Mheshimiwa Geoffrey Pinda, habari za muda huu?
Njema tu, umeshindaje?
Naitwa Breton Masalu, ni mwandishi wa habari kutoka hapa Uhondo Online TV Dodoma.
Ndiyo, ndiyo, karibu Bwana Masao.
Habari za majukumu mheshimiwa?
Njema kabisa, mnaendeleaje?
Asi Mungu mwema. Mheshimiwa, nimekutafuta kwa ajili ya jambo moja dogo tu muhimu sana.
Ndio,
Kwa tumebakiza kama siku tatu kwa maana ya kuingia kwenye sikukuu ya Krismasi, lakini pia tuna kama wiki moja tu kuelekea mwisho wa mwaka.
ndiyo, ndiyo,
Sasa kama mbunge wa jimbo la Kavuu, Mheshimiwa, ni kupeti dakika kadhaa za kuwatakia kila la heri wananchi wa jimbo la Kavuu, kwa Wakristo heri ya Krismasi, lakini pia kwa watu wote, kwa wananchi wote wa Kavuu kwa maana heri ya mwaka mpya pia.
ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Karibu sana Mheshimiwa Pinda, karibu sana.
Asante sana mwandishi wa Uhondo TV.
Naam.
Kama ulivyojieleza mwanzo, mi naitwa Geoffrey Mizengo Pinda, mbunge wa jimbo la Kavuu, halmashauri ya Mpimbwe, lakini pia naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nashukuru sana ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi ya kuwatakia heri ya Christmas, mwaka mpya
Ndio. Ndio.
makundi mbalimbali ya Watanzania wenzangu, na hasa wale ambao wapo jimboni Kavuu.
Ndio. Ndio.
Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema
Ndio.
na kwa kweli wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapenda zaidi tuwatakie kwa kweli raha ya milele akawape Bwana na mwanga wa milele akawaangazie huko alikotangulia.
Amina.
Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwatakia kila la heri wananchi wangu wa jimbo la Kavuu, heri ya Christmas na mwaka mpya ambavyo vyote tunakuja kuvikabili muda mfupi ujao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Christmas tukiwa tumebakiza siku 3, lakini mwaka mpya tukiwa na wiki moja mbele.
Ndio. Ndio.
Niwaombe Watanzania wenzangu wa jimbo la Kavuu, kipindi hiki cha kuelekea kwenye sikukuu kuna matukio mengi, naomba wakawe watulivu, wautumie muda huo kwa kweli kufanya yale mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini nitoe pole vile vile kwa Watanzania wenzangu wa jimbo la Kavuu ambao wamekumbwa na misukosuko ya vimbunga na mafuriko.
Ndio.
Hivi karibuni kata ya Mamba ilikumbwa na mafuriko, naamini na upepo mkali ulioizua nyumba. Kata ya Kibaoni ilikumbwa na upepo mkali, lakini kata ya Mamba vile vile nayo ilikumbwa na upepo mkali ulioambatana na mvua kali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kimsingi tumepata hasara kidogo, karibu nyumba 81 ndani ya jimbo langu zilipatwa na misukosuko hiyo.
Ndio. Ndio.
Mungu awatie nguvu wale wote waathirika.
Ndio.
Tunashukuru sana viongozi wa serikali yetu, tukianza na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Majid Mwanga, lakini na Bi Shamim ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe kwa uratibu wao wa shughuli hizi za maafa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vinginevyo nawatakieni heri ya Christmas na mwaka mpya Watanzania wote ambao watapata nafasi ya kusikiliza salamu hizi.
Ndio. Ndio. Amina. Mheshimiwa Pinda, kama mbunge sasa, ukiondoa salamu za Krismasi na mwaka mpya, lakini kimsingi wewe ni mbunge kwa maana ya msemaji wa shida za wananchi wa jimbo la Kavuu, na nadhani yapo ambayo Mheshimiwa Rais amewafanyia kwa hatua za kawaida sana.
Ndio. Yeah.
Kwa mfano kwenye eneo zima la kumtoa mama ndoo kichwani, nadhani pengine labda unaweza labda kutuambia mheshimiwa kama mbunge, hali ikoje kwa sasa hivi, hali ya maji safi na salama kwa jimbo la Kavuu?
Ndugu mwandishi wa Uhondo TV,
Naam.
sisi Watanzania wa jimbo la Kavuu halmashauri ya Mpimbwe
Naam.
tunakosa maneno ya kusema juu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
mama mbeba maono na ambaye kwa kweli
Ndio. Ndio.
ni nguvu ya malengo ya Watanzania.
Mm.
Alichopanga kinatekelezwa.
Mm.
Sisi tunamshukuru kipekee kabisa
Ndio.
kwa sekta ambazo nimezieleza ya maji, tuko almost karibu 80%.
Mm. Ndio.
Wananchi wa jimbo wanapata maji.
Ndio.
Bado tu ni kutegua changamoto ndogo ndogo zinazotokana na technical, I mean, sababu za kiufundi tu, lakini ukweli maji yamefika kila mahali. Na nikwambie tu ndugu mwandishi, juzi hapa tuletea visima vitano vitano ambavyo visima vitatu vimechimbwa kata kubwa kabisa ya Maji Moto, pelekwa Ruchima, Kiwanjani pamoja na Kawanga.
Naam. Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Na visima vingine vimechimbwa maeneo mbalimbali ikiwemo kata ya Mbede pale Tupindo karibu na hospitali kuu ya halmashauri, ambapo nia ya msingi ilikuwa ni kuweka kisima kile kiweze kusaidia kupata maji mengi hasa katika makao makuu ya halmashauri kata ya Usevya.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini juhudi za mafundi zinaendelea, na baada ya muda mfupi wananchi wale ambao wamefikiwa na hivi visima wataenda kunufaika na jambo hili.
Mm. Ndio. Okay. Na Mheshimiwa Pinda, jimbo la Kavuu lina kata ngapi Mheshimiwa?
Jimbo la Kavuu sisi tuko kwenye misitu huko.
Ndio. Ndio.
Jimbo la Kavuu lina kata 9,
Okay.
lakini kata moja inaweza kawa ina ukubwa wa wilaya moja
Okay. Ndio.
kwa sababu wakazi waliopo kwenye jimbo langu ni wakazi 215,000.
Ndio. Okay.
Unaweza ukaona wakati ambapo mji wa Moshi kuna wakazi 200,000 kama na 10,000 kwa mujibu wa takwimu za sensa watu na makazi.
Ndio. The sense. Ndio. Ndio, ndio.
Na kwa maana hiyo hii ni ya 2022.
Mm.
Kwa tunapozungumza sasa hizi kutokana na shughuli za kiuchumi zinazofanyika kwenye jimbo langu, unaweza ukakuta imeanza kwenda juu zaidi namba hiyo.
Ndio. Okay.
Lakini tuna wageni wanaoingia kwa msimu, kwa sababu sisi ni wakulima mashuhuri wa zao la mpunga, ambalo tunapata wageni kipindi cha kilimo na wanakaa miezi hiyo 6, na tunapokea wengine ambao wanakuja kwa ajili ya biashara sasa ya mpunga na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukakuta hii namba ambayo inatajwa kwenye takwimu za sensa
Ndio.
haiwahusishi hawa tunaokaa nao katika vipindi viwili vya miezi sita sita, misimu hii ya kilimo.
Vya misimu ya ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kajimbo kakubwa kidogo na kimsingi tumekaombea hivi kibali kwa mama kuona kama tunaweza tukapata wilaya kamili ya kiutawala.
Okay. Na Mheshimiwa Pinda, sasa kwa jiografia hiyo sasa sijataka kujua tu hali ikoje kwa maana ya sasa kwa upande wa nishati ya umeme, kwa maana ya REA wanafanyaje, kwa maana hali ikoje kwa maana ya vijiji vyote, kwa maana kwa mgawanyiko wa kijiografia.
Unajua sisi wilaya yetu inaitwa wilaya ya Mlele, ina halmashauri mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halmashauri ya Mpimbwe ambako ndiko kuliko na jimbo la Kavuu, mpaka kuja kumpata mkuu wa wilaya ni kilomita 165.
Ndio. Ah, I say ndio.
Kwa hiyo sisi bado mpaka sasa tunatumia umeme kutoka Zambia
Ndio.
kupitia mkoa wa Rukwa, lakini tunamshukuru sana Mama Samia.
Ndio. Mm.
Rais ametupa upendeleo wa pekee.
Ndio.
Inajengwa laini ya gridi ya taifa kutokea Tabora kwenda mkoani Katavi,
Ndio.
na inapofika makao makuu ya wilaya yetu ambapo wamejenga kituo cha kupozea umeme pale Inyonga, Mheshimiwa Rais aliridhia pate feeder road moja inayopeleka sasa umeme jimboni kwangu, hizo kilomita 165.
Mm. Ndio. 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 Mheshimiwa samahani, Mheshimiwa samahani kidogo, Mheshimiwa. Ina maana makao makuu ya wilaya ya Mlele yako Inyonga, si ndio?
Ndio.
Okay, naam, naam, naam. Naam, tuendelee mheshimiwa. Naam, tuendelee.
Makao makuu ya Mlele yako mji wa Inyonga,
Inyonga. Ndio.
Lakini tumepata junction pale ambayo wanapeleka umeme sasa jimboni kwangu na wako kwenye kasi nzuri.
Ndio. Ndio.
Watakapokuwa wanauwasha umeme wa mkoa wa gridi ya taifa na jimboni kwangu, wananchi watakuwa wameondoka kwenye kadhia ya umeme.
Ndio. Ndio. Na kwa sababu wewe ndio msemaji wa jimbo mheshimiwa, na mpaka sasa unajua lengo lilikuwa ni kuongea na wakazi kuhusiana na mambo ya mwakepta, lakini kimsingi wewe ndio msemaji wa shida za wananchi wa Kavuu. Mama ameweka pia mkazo sana kwenye eneo zima la elimu. Sasa sijataka kujua hali ikoje kwa upande wa viwango vya ufaulu kitaaluma jimbo la Kavuu, Mheshimiwa Pinda.
Kwanza ufaulu uko juu sana.
Ndio.
Mwaka jana kama sio mwaka juzi, mwaka jana sekondari moja yenye jina ambalo linatupa heshima ni shule inaitwa Mizengo Pinda Sekondari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kidato cha sita ilifaulisha watoto na ikaweza kuingia kwenye 17 za taifa.
Ndio. Ah, I see. Hongereni sana.
Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha elimu kwa wanafunzi kinachotolewa kwenye jimbo letu kiko juu sana.
Ndio. Ndio.
Competition ya wanafunzi kutaka kusoma kwa kweli iko juu.
Ndio.
Kwa hiyo na vile vile Mheshimiwa Rais ametusaidia sana.
Mm.
Wakati tunaingia madarakani sekondari zilikuwa 4 na mpaka tunapozungumza na wewe ndani ya miaka 4 hii tuna sekondari 13.
Ndio. Ndio.
Na sekondari 2
Ah, hongera sana.
fedha yake imeshaletwa, kukamilishwa ujenzi wake, maana yake tutakuwa na sekondari 15 katika kipindi chake.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini shule za msingi zilikuwa 24 na sasa hivi tuna shule za msingi 55.
Ndio. Ndio.
Mama bado anamwaga mapesa yale, na kwa kweli Mungu ambariki sana.
Kwa kweli. Umesema ni mheshimiwa, umesema wakazi ni wanalima mpunga zaidi. Lakini shughuli zingine za hapo za wakazi wa Kavuu ni nini? Ukiona kilimo cha mpunga, labda pengine kuna kilimo kingine na namna maana tumeona serikali imeongeza bajeti kwa wizara ya kilimo, lakini pia imerahisisha sana masuala zima ya pembejeo za kilimo kwa wakulima na pia masuala zima ya mbolea. Hali ikoje mheshimiwa huko kwa mazao mengine ambayo yanalimwa kule na wakazi wa Kavuu, lakini pia ukiona kilimo cha mpunga, nini kingine ambacho kinafanyika kwa upande wa jimbo hilo kwa shughuli za kiuchumi?
Asante sana. Sisi jimbo letu linalima mazao changanyiko sana.
Ndio. Ndio.
Lakini mazao makubwa ni kilimo cha mpunga, kilimo cha mahindi, karanga, uta na alizeti.
Ndio. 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 Ah, okay.
Hizi ndio leading crops ambazo
Mm.
wananchi wale kule wanalima, na tunamshukuru sana Mama Samia vile vile kwa sababu ametupa upendeleo. Tulimuomba mradi wa umwagiliaji kupata maji kutoka Ziwa Tanganyika kuyaleta Mpimbwe
Mm. Ndio.
kwenye jimbo letu.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru sana, nimeona juhudi zinaendelea, tathmini ilikwisha fanyika, upembuzi yakinifu nao umefanyika, na ni matarajio yetu Mungu jalia wananchi wa Mpimbwe vile vile wanaenda kuingia kwenye kilimo cha umwagiliaji.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Okay.
Kwa sasa wanalima kilimo cha msimu.
Okay. Tumalizie mheshimiwa kwenye eneo la afya. Sijajua hali ikoje kwa maana ya zahanati, vituo vya afya kwa jimbo zima la Kavuu, lakini pia vifaa tiba, huduma kwa wazee. Naam.
Kwa kweli ndio maana nimesema ukisema unamshukuruje, neno shukurani, kushukuru ni kaeneo kadogo sana.
Ndio.
Yaani kana maneno ambayo hayana, huwezi kuongeza kwa namna yoyote zaidi ya kusema tunakushukuru sana mama yetu.
Okay.
Amemwaga fedha nyingi sana kwenye eneo la afya.
Ndio.
Kwanza sisi hatukuwa na sifa ya kuwa na hospitali yenye hadhi ya wilaya kwenye halmashauri, lakini ametujengea hospitali kubwa ambayo ameifunga vifaa vyote vya kisasa, na amefunga x-ray, amefunga ultrasound, amefunga mashine za magonjwa mbalimbali kama meno, macho, na kwa kweli anaendelea kutimiliza.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakati tunaingia kwenye nafasi hii ya ubunge ya kuwatumikia wananchi, tulikuwa na vituo vya afya viwili tu.
Ndio. Mm.
Kwa sasa hivi Tunavyo vituo vya serikali vya afya katika maeneo 7.
Naam.
Tuna vituo vya afya 7, kimoja kinaweza kikaanza ujenzi wake muda wowote.
Naam. Ndio.
Tunashukuru mashirika ya dini haya nayo wamewekeza kituo kingine cha afya kwenye eneo la kata ya Kasansa, wananchi wanapata huduma salama sana.
Naam. Ndio. Ndio.
Zahanati zimekwenda sasa zinatafuta vitongoji, kwa sababu kila kijiji tayari kina zahanati.
Ndio. Mm.
Kwa kweli huduma za afya zimeendelea kuimarika.
Ndio.
Ya. Kwa hiyo moja ni kwamba kwenye miundombinu ya
Mm. Naam. Naam, naam, naam.
barabara hasa hizi zinazosimamiwa na TARURA,
Ndio, ndio, ndio.
sisi tunapata changamoto, na niendelee kutoa pole kwa wananchi, hasa eneo moja la kata ya Mamba ambako wako karibu sana na mlima.
Ndio. Ndio.
Kwa maji yanaposhuka kutoka milimani yanaharibu sana hizi barabara zetu.
Ndio.
Tuna kiungo kimoja cha barabara kati ya Mamba mjini na Kabunde, kijiji cha Kabunde, yake sio shwari kabisa, maji yanakaa karibu mwaka mzima.
Ndio. I see.
Tulipata mkandarasi ndiyo, lakini inavyoonekana TARURA bado wanafanya juhudi ya kupata fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara ile inaenda kunusuliwa.
No. Ndio. Ndio.
Lakini tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, barabara hizo bado anaziweka katika hali ya kupitika katika baadhi ya maeneo kama nilivyosema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini likiondoka swala la Kabunde tu tutakuwa angalau kwa asilimia kubwa sana wananchi wa jimbo la Kavuu na amani ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye TANROADS tuna ujenzi wa barabara inayounganisha kutoka pale Kibaoni ambayo inaunga kwenye ile barabara inayotoka Tunduma kuungana na barabara ya mkoani.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Zimebaki kilomita 71 zilizopo katikati ya msitu wa hifadhi ya Katavi, lakini tayari mkandarasi yuko site.
Ndio. Ndio.
Yako mambo madogo madogo ambayo yanaendelea serikalini. Tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia.
Naam.
Matayarisho ya awali ya ujenzi wa barabara ile yanaendelea,
Mm.
na hivi karibuni kutokana na ile hali ya mvua ya mwaka jana ambayo ilisababisha uharibifu mkubwa sana, ndio kimsingi miradi mingi ilisimama ni kupisha unusuru wa maisha ya wenzetu ambao walikumbwa na mafuriko makubwa kama kule Rufiji, bara zile za kwenda Lindi na Mtwara, ini Manyara hapo Hanang ambapo palishuka milima na kufunika vijiji.
Ndio. Kabisa ni kabisa. Mm. Ndio, ndio. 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 Ni kweli.
So, kulikuwa na kitu ambacho kilisababisha kusimama kwa baadhi ya miradi ili kusaidia nusuru maisha ya wenzetu ambao walikumbwa na mafuriko makubwa kabisa kabisa.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Sasa hivi Mheshimiwa Rais namuona kabisa kabisa,
Mm.
mimi namuita nguvu ya malengo.
Ndio. Ndio.
Nguvu ya malengo, alichokilenga kinakwenda kutimia.
Ndio. Okay.
Mungu aendelee kumbariki sana mama yetu.
Ndio. Kuna hili mheshimiwa, kuna hili jambo mheshimiwa ambalo awali kidogo lilisitishwa, lakini sasa hivi naona Mheshimiwa Rais amerejesha, kwa maana hili swala zima la mikopo. Na pia ameleta na utaratibu mwingine. Sasa sijajua kwa vijana, wanawake, watu wenye ulemavu kule jimboni Kavuu, na vile hili si nafikiri kama mbunge wao, kama sauti yao ya wananchi wa Kavuu. Hili kwanza mnalipokeaje, lakini pia mnalipa kumwambia Mheshimiwa Rais Samia?
Mheshimiwa mwandishi wa chombo hicho cha UhondoTV, nikushukuru sana, umegusa eneo ambalo ni muhimu sana.
Uhondo. Naam.
Hata sasa hivi nimetoka kuzungumza na Chief Coordinator wa miradi hii ya mikopo kwa yale makundi ambayo ni ya 10% kwenye halmashauri.
Ndio. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Sisi katika halmashauri ya Mpimbwe ambako kuna jimbo moja tu la uchaguzi,
Ndio. Ndio.
halmashauri ilifaulu kukusanya karibu kiasi cha shilingi milioni 500 na kitu wakati ule zoezi limesimama, na hivi karibuni imetambua vikundi kadhaa ambavyo vinakwenda kupata milioni 420 na kitu hivi.
Ndio. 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 Ndio.
Kumekuwa sasa na ucheleweshwaji Ambao ulisababishwa na muundo wa mfumo wa kuhamisha zile fedha kutoka kwenye akaunti ile nani kupeleka kwa walaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mpaka leo nimetoka naongea na huyu mratibu, amesema jambo hilo limemalizika na muda wowote hao wananchi wataanza kupata fedha zao kwa ajili ya kwenda kupambania maisha kwa kimsingi.
Ndio. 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 Kwa hiyo kwa namna hii mheshimiwa, labda mnamwambia nini Mheshimiwa Rais sasa pengine kwa kufumbua hili?
Kikubwa kwa kweli, asiyejua kushukuru huyu anaumwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Swala mimi nalizungumza kama mbunge, kwa kweli mshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sana sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana tumesema Mheshimiwa mmiliki wa chombo hiki, nasema mama kwa jimbo la Kavuu mitano yake imeshawekwa sandukuni tu, inangoja muda masanduku yafunguliwe waone tulichoweka, lakini asilimia zote mama tunampa kwa sababu hiyo wa maneno ni wa vitendo.
Eh. Eh. Ndio. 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 Mm. Ndio. Mheshimiwa, nina maswali mafupi sana matatu ya mafupi sana ya mwisho. Mafupi sana. La kwanza, michezo ikoje? Hali ya michezo, kwa sababu wanasema michezo ni sehemu pia ya afya. Sijajua huko Kavuu hali ikoje kimichezo, hasa kwa watoto wa kike, michezo mashuleni kule, hali ikoje pengine mheshimiwa?
Tunaendelea kujiweka vizuri.
Ndio.
Tuliacha ligi mwaka juzi, ligi ya jimbo, kisha makundi ya vijana, lakini hata mwaka huu tumeendesha ligi ambayo ilisimamiwa na mkuu wa wilaya kwa sababu ya majukumu kipindi ligi inaanza, lakini kipindi wa kwanza nilitoa pikipiki
Mm. Mm. Ndio. Oh.
kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba tunawahamasisha.
Ndio.
Tunao mpango mkakati, mashule nayapongeza sana kuendeleza michezo, lakini tunayo mipango mikakati ya kujaribu sasa kuvinua vipaji vya wanafunzi walioko kwenye maeneo hayo, ili baadaye huko michezo hii vile vile isitumike tu kama kujenga afya, lakini tunaona kabisa inatumika kama ajira.
Mm. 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 Mawili ya mwisho. Mheshimiwa, umesema wakazi hao wanalima zaidi mpunga kadhalika. Nataka nijue kwanza hamasa yako wewe ni ipi kwenye mazao haya ya kimkakati, mazao makubwa ya biashara, kwa sababu naona sasa hivi maeneo mengi wanapata viti wa mazao makubwa kama vile parachichi na mengine ya kimkakati. Sijajua hali ikoje kwa Kavuu, utafiti wenu ukoje kwenye mazao haya ya kilimo cha kimkakati. Na lakini pia hapo hapo wale wanalima mpunga, lakini pia wewe unatoka familia ya mkulima. Mheshimiwa Pinda naye pia unalima. Karibu sana.
Ukitoka kwa mkulima hakuna ubishi kwamba lazima uwe mkulima na wewe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwanza katika mazingira ya kawaida yetu, ndio maana tumekiombea ridhaa ya mama atusaidie kupata maji kutoka Ziwa Tanganyika ili tuwe na kilimo endelevu ambacho hakitakuwa na msimu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Ndani ya jimbo langu kuna chuo sasa cha kilimo tawi la Mizengo Pinda ambacho
Ah, okay. Ndio.
ni sehemu ya chuo cha SUA Morogoro.
Ndio. Okay.
Lakini hivi karibuni ikiletea shilingi bilioni 17.5 almost kwa ajili ya kuanza ujenzi wa majengo hitajika katika lile eneo.
Mm. Ndio. Mm, ndio.
Tumie nafasi hii vile vile kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa Mizengo Pinda ambaye mwanzo alijenga majengo yale yanayotumika sasa kama chuo, maanisha kujenga shule ya msingi.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Baadaye mawazo yalipomfikia akaona iko haja ya kutafuta kukuza kumbukumbu zake.
Ndio.
Kwa hiyo tukajikuta tumepata chuo cha kilimo na kinaendelea vizuri, kiko mwaka karibia wa 4 sasa.
Hongereni.
Majengo yanayokwenda kujengwa pale ni majengo ya gorofa.
Ndio.
Gorofa moja itakuwa na, naamini jengo moja itakuwa na gorofa 3.
Mm.
So, kwa mara moja madarasa yake yataweza kuchukua watoto 2000 at once.
Mm, I see.
Pamoja na muunganiko wa maofisi na nini, lakini madarasa yatakuwa na uwezo huo.
Ndio.
Jengo la pili ni hostel ambayo at once itabeba watoto 600. Sasa tumpe nini mama yetu?
Ndio, ni kweli.
Ana kila jambo ambalo linastahili kunani. Kwa hiyo hamasa kubwa kwa wananchi ni kuendelea kulima, kwa sababu Yale ndio machimbo yetu.
Mm.
Mikoa mingine haina sehemu ya kulima, wana machimbo ya dhahabu na nini.
Ni kweli.
Sisi hatuna machimbo ya dhahabu zaidi ya dhahabu tumbo.
Ni kweli. Ni kweli.
Na Mheshimiwa mwandishi, nawashukuru sana wawekezaji kuja kuwekeza mashine na mitambo mikubwa kabisa inayopembua mchele ule kutoka mchele wa kawaida mpaka kupata daraja la kwanza.
Naam. Ah, okay.
Wanauza walikuwa na masoko nje ya nchi, Pakistani, wapi, katika vipindi tofauti tofauti.
Ndio.
Tunauza Uganda, tunauza Kenya, tunauza nchi jirani zote karibia Kongo.
Okay. Okay.
Wanachukua mpunga pale na ni mchele pale.
I see. Hongereni sana. Hongereni sana mheshimiwa.
Kwa hiyo katika yale mazao ya kimkakati, kitu ambacho ni mimi mbunge wao ninaona kinaweza kuwekewa priority kuhakikisha tunaimarisha hicho kilimo cha mpunga, kwa sababu hatuwezi kuwa na mazao mengine, nchi itakosa vyakula vya kulisha watu, itakuwa inauza alafu inanunua vyakula vya kulisha wananchi.
Ndio. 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 Ni kweli, ni kweli.
Lakini kwa sasa sisi tuna kwa supply ya mchele ambazo sehemu kubwa sana ya mchele unaotumika Tanzania.
Ndio. Okay, ni kweli. No. Mheshimiwa, sasa umekwepa swali langu la kulima kidogo najibu unalima?
Lile la kilimo mimi nalima. Sifanyi maigizo.
Okay.
Nalima, nina maeneo ya kutosha kwa ajili ya kilimo.
Ndio. Okay.
Ninalima.
Okay.
Na mimi nikualike siku moja uje uangalie, maanake maneno maneno haya naona uthibitisho.
Amina, amina, amina. Ni kweli nitakuja Mheshimiwa Pinda, inshallah nitakuja. La mwisho mheshimiwa, la mwisho.
Karibu sana sana sana. Ndio.
Tumeona tumeathiri kidogo liko tumeona baadhi ya maeneo mengi kuna baadhi ya viongozi wanalalamika, hasa wa chama wanalalamika kwamba kuna watu wanawafanyia fujo baadhi ya maeneo wanawafanyia fujo wabunge ambao wako madarakani.
Ndio.
Sasa sijajua kwa huko fujo zipo za kisiasa, kwa maana kuna watu kupitapita mambo kama hayo kwa jimbo la Kavuu, mheshimiwa.
Unajua wakati mwingine kuitafsiri demokrasia wengi hawajui.
Naam. Naam.
Lakini mimi ninachoamini kwamba ni demokrasia ya kila mtu kupata nafasi ya kila anachokiwaza akilini mwake, akaenda kwenye majaribio ya kujaribu kuona kama anaweza kafanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mimi nilikuwa miongoni mwa watu niliyenyemelea hilo jimbo, mtu akakubali kwamba sasa Pinda uwe mbunge. Kwa hiyo sio kitu kinachoniuguza sana.
Ndio. Ndio.
Kikubwa ni kwamba kupitia matarajio ya wananchi, wananchi sasa ndio wanaopima.
Ndio. Ndio.
Kama niliingia madarakani nina vituo vya afya viwili na sasa ninavyo 8.
I see.
Na kama niliingia madarakani nina shule 4 za sekondari na sasa ninazo 13 hizo.
Ndio. I see. Ndio.
Ni nafasi ya wananchi kama nina dhamira ya kuendelea kuomba ubunge, ni wananchi wenyewe. Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani yangu, kusimamia ilani ile kutekelezwa almost karibu asilimia 99, wakaona kwamba zile huduma zote za kijamii ambazo wananchi walikuwa wanazihitaji nimezifuatilia na kuziweka karibu.
Ndio. Ndio. I see. Hongera sana Mheshimiwa Pinda. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi
Ndio.
kama ilivyo maeneo mengine wabunge wenzangu kwenye majimbo yao, watu wanapita.
Ni kweli.
Sura ya ubunge imegawanyika maeneo mawili. Moja ni ule utumishi kwa wananchi, lakini sasa hivi ajira ni ngumu, kwa hiyo vijana wanatafuta jinsi ya
Ndio. Ndio. Ndio.
akaja na lugha ya kushawishi wananchi wakamuelewa wakampa.
Ndio. Lakini mheshimiwa unawezaje? Lakini mheshimiwa unawezaje? Unawezaje mheshimiwa, una majukumu makubwa sana ya kiserikali, naibu waziri wa ardhi, wizara ambayo ni ina mambo mengi sana. Unawezaje mheshimiwa kupata muda pia kusimamia masuala jimboni? Hapo ndo kidogo nashangaa kidogo hapo mheshimiwa, hapo uwezo wako kidogo. Unawezaje mkuu?
Mwandishi.
Make miongoni mwa wizara nyeti sana ni pamoja na wizara ya ardhi, nyuma na wizara ya makazi, ambapo nchi nzima kuna mambo mengi sana ya kutatua, lakini wewe una pia jimbo linakuomba, pia jimbo linakudai. Mheshimiwa, unafanyaje mheshimiwa? Unawezaje mkuu kugawa na muda huu na majukumu hayo?
Kwanza kitu cha kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kuendelea kuniamini na kuendelea kunipa nafasi hizi za kumsaidia kwenye hizi.
Ndio. Ndio.
Wakati naingia 2020 niliteuliwa kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria.
Ndio. Ndio.
Utumishi nilioutumikia kwa miaka kama miwili karibia mitatu, baadaye nikahamishiwa Wizara ya ardhi, ambapo nipo mpaka sasa.
Tatu hivi ndio. Ndio. Ndio.
Katika uhalisia unapokuwa mtumishi wa level hiyo, lazima ujiwekee utaratibu.
Mm. Ndio.
Lazima uhakikishe huku kwenye unaibu waziri umekava nchi nzima, kila kona kuna kelele za mimi nimeibiwa ardhi, mimi nimenyang'anywa hiki, mimi nimefanywa hivi, na lazima uwajibike kwa asilimia kubwa sana.
Mm. Ndio. Ni kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda vizuri.
Ndio.
Nimepata bahati ya kufanya kazi na katika kipindi kifupi hiki nimefanya kazi na waheshimiwa mawaziri 7, huyu naye ni wa 7 katika wizara 2.
Okay. Ndio. Ndio.
Kuendelea kuaminiwa kwa muundo huo kweli ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tushukuru mamlaka ambayo imeendelea kuona kama mchango wangu unaweza ukawa na impact kwa serikali.
Mm. Mm. Ni kweli.
Lakini kuhusu wananchi, ni mpangilio wangu tu, nashiriki matukio yote muhimu ya jimbo na shughuli zote za jimbo
Kwa kweli. Hongera sana. Hongera sana Mheshimiwa Pinda.
kwa namna yoyote ile niko pamoja nao.
Mm.
Huu waziri sijasema sasa kiwe kigezo cha kutofika jimboni, hapana.
Hongera sana.
Rais ameelekeza kwamba jamani, nisaidieni kazi, lakini kumbukeni mlikotokea.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwa maana hiyo
Mm.
mimi kwangu sioni kama ni changamoto kuwa waziri, lakini wakati huo ukiwa mbunge inakupa advantage, sauti yako inasikika sana.
Mm. Mm.
Kama wewe ni mtendakazi unayejitambua, watu watakusikia.
Ni kweli.
Leo uko Manyara unasuluhisha mgogoro, leo uko wapi, leo uko wapi.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanajua huyu bwana yuko kazini.
Ndio, ni kweli.
Hiyo haiwezi kuwa sababu kwamba bwana tulikuwa hatukuoni jimboni.
Ni kweli.
Kwa hiyo wana nafasi ya kupima utendaji kazi wangu namna ambayo wataona inafaa.
Ndio. Ya, Mheshimiwa Pinda, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Mimi yangu nimemaliza. Kama pengine una muhimu ambao umebakiza la wananchi wa Kavuu la pengine karibu. Mimi yangu nimemaliza. Karibu sana.
Kwanza nikushukuru tu kwa kupata muda huo wa kujaribu kupata mawili matatu kutoka kwa mbunge wa jimbo la Kavuu.
Ndio. Naam.
Nirudie tena kusema nawatakia kila laheri katika sikukuu hizi mbili, sikukuu ya Christmas na kukabili mwaka mpya.
Ndio. Ndio. Naam.
Omba wananchi wangu wawe watulivu katika kipindi hicho.
Amina.
Kuendelea ni kazi kubwa, kwenda kwenye maendeleo ni kazi kubwa sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ni wasihi wananchi waendelee kuwa na uelewa wa pamoja kwamba
Ndio. Ndio.
tofauti kati ya jana na leo wamebeba wao wenyewe mikononi, wala hakuna mtu mwingine atakayetoka nje ya eneo lao kwa kusimulia mabadiliko yaliyoonekana kutoka jana mpaka leo.
Ni kweli. Ndio. Ndio, ndio.
Na nimewaambia kabisa kwenye maeneo mbalimbali ya kinani kwamba hawezi kuunda timu, wanasema timu ya ushindi.
Ndio. Okay.
Timu ya ushindi inakuja kusimulia nini kwa mwananchi ambaye yuko kwenye eneo ambalo tumejenga kituo cha afya na anakwenda kutibiwa pale?
Ndio. Mm.
Mtu mwingine haja asimulie kwamba angalia kituo cha afya hiki kweli.
Ni kweli. Na kwa kweli ni kweli mheshimiwa.
Mahali ambapo palikuwa hakuna barabara, tumetoa barabara Chama Lendi tukapeleka Maimba kilomita karibu 8.
Ni kweli. Mm. I say ndio.
Tumetoa barabara Majimoto ikapita Mamba ikaenda mpaka Kasansa kilomita zaidi ya 20 na kitu.
Ndio.
Sasa wale wanaoitumia barabara wanahitaji nani aje asimulie
Ah, ni kweli, ni kweli.
juu ya kazi ya mbunge?
Ni kweli, ni kweli.
Na kazi ya mbunge ni kusukuma vitu vifike kwa wahitaji.
Ndio. Ni kweli.
Kama ni hawana hospitali hakikisha mbunge
Nasimamia hilo.
unasimamia hilo.
Ndio, ndio kweli mheshimiwa.
Na kimsingi kweli mimi nachukia sana rushwa duniani hapa, na Mungu ananiona kabisa.
Ndio. Ndio.
Rushwa naiona kama inazorotesha sana vitu vingi.
Ndio. Ni kweli mheshimiwa.
Ukishanunuliwa mwananchi, ukanunuliwa kwa hela, una sauti.
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Katoe huduma kwanza, iwe ndo rushwa yako. Peleka barabara, peleka mawasiliano,
Ndio. Maji.
maji. Hivi ndio vitu ambavyo vinatengeneza umeme.
Ndio. Umeme. Ndio.
Sasa kama kuna dalili kwamba bwana usipowapa rushwa hawakupi kura,
Ndio. Jenga madaraja maeneo ambayo ni mabovu, madaraja, barabara nzuri.
ndio
Ndio.
Wanazungumza kwa confidence kwenye eneo hili kwa sababu nchi wanaona tunachofanya.
Ndio. Ni kweli mheshimiwa.
Hawahitaji hongo. Yule anayekwenda kuhonga maana yake kuna udhaifu mahali, anabidi auzibe kwa hela yake.
Naam. Ni kweli mheshimiwa.
Sasa kama umefanya utekelezaji ulio sahihi, ukiona wanataka kufanya mabadiliko, basi tambua muda umefika.
Ni kweli.
Ni kweli mheshimiwa, ni kweli mheshimiwa.
Thank you. Ndio.
Na Mheshimiwa Pinda, nadhani huu ujumbe sio tu kwa Kavuu, nafikiri kwa ujumbe huu wa mwisho mheshimiwa ni wa nchi nzima. Ni kwa nchi nzima Mheshimiwa Pinda. Mimi Mheshimiwa Pinda. Mheshimiwa, nikushukuru sana kwa muda wako na muda sio mrefu sana wa Tanzania mheshimiwa, na utakuwa hewani sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa maana sasa mheshimiwa, kwa maana sasa ya kwamba ujumbe wafikie wana Kavuu, lakini pia kwa ujumbe wa mwisho huu mheshimiwa, nimependa sana na wa mwisho huu. Nikutakia Jumapili njema.
Asante bwana.
Ya, lakini pia mapumziko mema Mheshimiwa Pinda.
Asante sana. Uamuzi huko kwa wananchi, wataamua.
Amina.
Hatujafanya basi watatuweka pembeni.
Hapana, hapana. Yaani kwa Mheshimiwa Pinda, kwa hayo aliyozungumza haya ya maendeleo ya jimbo la Kavuu, kwa kweli hata Mungu mwenyewe sasa anaona mheshimiwa. Mungu.
Nimshukuru sana. Mimi kwa kweli niseme namshukuru sana Mama Samia.
Naam, naam, naam.
Jimbo yetu ilikuwa haina hata mawasiliano ya aina yoyote, lakini kwa sasa kuna radio.
Ndio. Ni mheshimiwa, samahani Mheshimiwa Pinda, ni sahau swala zima kwa kweli la mawasiliano ya simu. Unajua nimesikia bungeni watu wengi kwa hiyo ambao toka kwenye majimbo hayo mengi ambayo of course ni ya vijijini, masuala zima ya mawasiliano, minara minara minara. Mheshimiwa, hapo vipi kwa upande wa hapo Kavuu, huko Mpimbwe huko?
Yaani Mheshimiwa mwandishi UhondoTV, ungekuwa una access ya kufika Kavuu ungepata maelezo ya wananchi wenyewe.
Naam, mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa. Mheshimiwa, tukutana mwezi wa kwanza Januari 28 bungeni, nafikiri tutapanga yote hayo mheshimiwa.
Ni kweli. Kwa hiyo mawasiliano sasa hivi
Ndio. Ndio.
yako intact.
Ndio.
Maeneo ambayo yalikuwa hayana mawasiliano sasa tunafunga minara. Namshukuru sana waziri wa habari, teknolojia ya habari, Mheshimiwa Jerry Silaa ameendelea kutoa upendeleo kwa jimbo langu kupata angalau minara kadhaa, na watu wako site, na maeneo mengine tumeshawasha mitambo, watu wanatumia mawasiliano hayo.
Ndio. Ni silaha ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini kitu kikubwa sana, nilipoomba kupata redio ya jamii, kupata redio ya jamii inajulikana kwa jina la Mpimbwe FM.
Ndio. Okay.
Kwa sasa mkurugenzi wa USCAF ameendelea kujengea uwezo minara ambayo itafikisha mawasiliano yale mbali sana.
Okay. Kwa sasa hivi hapo Kavuu kuna Mpimbwe FM sasa hivi.
Kwamba sisi ndio kuna Mpimbwe FM, na leo tunavyoongea na wewe Radio Tanzania kujenga mnara katika eneo la Majimoto, sasa tuweze kuipata Radio Tanzania vile vile.
Naam. Ndio. Okay. Yeah. Naam.
Sasa Mungu akupe nini?
Asi ni kweli. Ni kweli. Mheshimiwa Pinda, mimi nikushukuru sana. Ndio.
Mawasiliano limekaa vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mm.
Baadhi ya maeneo ambayo hayafikiwi na minara inakuja katika uhalisia.
Mm. Mm. Ni kweli.
Serikali ya Mama Samia ipo kazini.
Ni kweli.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mheshimiwa Pinda, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.